Shime ikhwani, tuisome Qur'an.
Min ilahin ghairi, mimi sitambui kwamba kuna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Halafu nyinyi mnakuja mnatangaza kuna Mungu mwingine. Mmemwamini Musa na hayo anayoyadai na propaganda zake. Kabla an adhana lakum, kabla sijatoa ruhusa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Innahu, kwa hakika huyu Musa, lakabirukum alladhi, ndiyo kiongozi wenu ambaye allamakum as-sihra, aliyokufundisheni uchawi. Kabir, mkubwa, Yeye ndiyo kiongozi wenu ambaye aliyekufundisheni uchawi. Kisha akatoa vitisho, akawaambia fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, na apa kwa hakika nitaikata mikono yenu na miguu yenu pande tofauti. Nayemkata mkono wa kulia nitamkata na mguu wa kushoto, nayemkata mkono wa kushoto nitamkata mguu wa kulia. Min khilafin la uqatti'anna, na apa nitaikata aidiakum, mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, pande tofauti tofauti. Haitoshi, wala usallibannakum fi judhu'i nakhli, na kwa hakika na apa nitakusulubuni, nitakuteseni katika magogo ya mitende, tawatundika kwenye misalaba, kwenye magogo ya mitende. Wala taalamunna, na hapo ndio mtajua, ayuna, hivi yupi kati yetu, mimi na huyo anayedai Musa kuwa ni Mungu, ayuna ashaddu adhaban, ni yupi mwingi wa kuadhibu, wa abqa, na yupi adhabu yake yenye kudumu. Sasa kama mnataka usalama wenu, mkiri sasa hivi hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mkibaki na huyo Mungu alokuambieni Musa, ni hapa nitakata mikono na miguu tofauti tofauti, mkono wa kulia mguu kushoto, mkono wa kushoto mguu wa kulia. Haitoshi, kisha nitakutungikeni katika magogo ya miti, nikiwa nimekusulubuni, mtabaki hapo muda mrefu, na hapo ndio mtajua hivi mimi na huyo Mungu wake Musa, nani adhabu yake ni kali na nani adhabu yake ni yenye kudumu. Muda sio rafiki kwetu, kwa sababu aya ni nyingi mno, kwa sababu dharura zilizojitokeza jana kutokuwepo. Hatuna nafasi ya kuchambua zote kila kitu, lakini la usallibannakum fi judhu'i nakhli. Fi inajulisha kitu kukiweka ndani, ndani ya magogo ya mitende. Yeye hawasulubu ndani ya magogo, anawasulubu huku juu, nje ya magogo. Kwa hiyo herufi ya fi imekaa kwa niaba ya ala. Hurufu ljarri yanubu ba'dhuha ba'dhan, herufi za jari zinakaa baadhi yake kwa niaba ya nyingine. La usallibannakum, na hapa nitakusulubuni, fi judhu'i nakhli, kwa maana ala judhu'i nakhli, lakini hawezi kuwasulubu ndani ya yale magogo ndani. Kwa Firaun ametoa angalizo kwa wachawi, kwa kuwa kumbe mmepanga njama na mbinu nyinyi na Musa mje kuangusha utawala wangu. Inaonekana huyu ndio kiongozi wenu na nyinyi hamko tayari kumuasi kiongozi, hivyo muache mara moja utaratibu huo, murudi kwamba mimi ndio Mungu mkuu. Mkikataa hilo, nitakuadhibuni adhabu ambayo itakuwa kali na itakuwa ni yenye kudumu. Na hapo ndio mtajua, wala taalamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa, yupi kati yetu mwenye adhabu kali, mimi na Mungu wa Musa, nani mwenye adhabu kali, na mimi na Mungu wa Musa, nani mwenye adhabu ya kudumu. Imani ikisha kutulia katika nyoyo za watu, haiteteleki kwa vitisho, haiteteleki kwa vitisho. Tisha utakavyoweza, Lakini bado mtu imani yake iko pale pale. Firaun anawatisha wachawi waliokuja kurumbana na Musa, na ikathibiti kwamba wao wameshindwa, kwamba atawaadhibu. Lakini wao wanasemaje? Qalu, wachawi wakasema, lan nu'thiraka ala ma jaana min albayinati. Lan nu'thiraka, hatutokufadhilisha wewe, hatutokuona wewe ndiyo bora, ala ma, kuliko yale ambayo jaana min alhaq min albayinati, yaliyotujia miongoni mwa hoja za waziwazi, miongoni mwa dalili za waziwazi. Walladhi fatarana, na tunaapa kwa yule ambaye aliyetuumba. Wau ya kasam. Walladhi, na tunaapa kwa yule ambaye fatarana, aliyotuumba. Ukiifanya ya atfu ingekuwa hivi: hatutokufadhilisha wewe, hatutokufanya wewe ndiyo bora kuliko yale yaliyotujia sisi miongoni mwa dalili za wazi za kuwepo Mungu mmoja, lakini pia hatutokufanya wewe ndiyo bora kuliko yule ambaye aliyetuumba. Walladhi fatarana, yani walan nu'thiraka ala alladhi fatarana. Lan nu'thiraka, hatutokufanya wewe ndiyo bora, hatutokufadhilisha wewe ala ma, kuliko yale ambayo jaana, yaliyotujia min albayinati, miongoni mwa dalili za wazi zinazojulisha kwamba Mungu mmoja na huyo ndiyo Mungu wa kweli. Walladhi, na tunaapa kwa yule ambaye fatarana, aliyetuumba. Tunaapa kwa yule aliyetuumba, hatutukuona wewe ndiyo bora kuliko yale yaliyotujia miongoni mwa haki. Kwa hiyo faqdi ma anta qadhi, fanya unachotaka kufanya. Faqdi, qada'u ni hukumu. Kwa hiyo hukumu, ma anta qadhi, vile unavyopenda kuhukumu. Ukiamua kutuhukumu kutukata, sawa. Ukiamua kutukata vipande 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 kama nyama buchani, sawa. Lakini sisi hatutokuwa tayari kukuona wewe ndiyo bora kuliko Mwenyezi Mungu wa kweli. Faqdi, hukumu, ma, hukumu ambayo anta qadhi, wewe unayotaka kuhukumu. Fanya unalotaka kulifanya. Faqdi ma anta qadhin, fanya unalotaka kulifanya. Innama, si vinginevyo, taqdi hadhihi alhayata dunya, wewe unahukumu katika haya maisha ya kidunia, na haya ni maisha ya muda mfupi, sababu iwe itakavyokuwa, ukinitanguliza na wewe kesho kutwa unakuja unakufa tu. Kwa hiyo unahukumu haya maisha machache ya dunia, lakini tutakwenda kukutana kwenye maisha marefu ya siku ya Kiyama. Wala usallibannakum fi judhu'i nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Qalu, walivyotishwa tu hapo hapo wakasema, lan nu'thiraka, hatutokufanya wewe ndiyo bora, hatutokufadhilisha wewe ala ma, kuliko yale ambayo jaana min alhaqi, yaliyotujia sisi miongoni mwa haki, min albayinati, miongoni mwa dalili za wazi za kujulisha kwamba Mungu ni mmoja. Walladhi fatarana, na tunaapa na yule aliyotuumba. Faqdi ma anta qadhin, fanya unalotaka kulifanya, hukumu unavyotaka kuhukumu. Innama, hakika si vinginevyo, ni hivi tu, taqdi hadhihi alhayata dunya, wewe unahukumu katika haya maisha ya kidunia, lakini siku ya Kiyama yupo hakimu wa kweli. Sisi na wewe tutawekwa sehemu moja kuhukumiwa, ili aonekane nani mwenye haki kuliko mwingine. Ndugu wasomaji, Firauni kudai kwamba yeye ndiyo Mungu ndiyo sera yake. Kama mnakumbuka, mlisoma katika Qissatul Mi'raji miezi kadhaa iliyopita nyuma, Mtume alipita sehemu akakuta kuna harufu nzuri sehemu, akamuuliza mwalimu wake Jibrilu, hiyo harufu ya nini? Jibrilu akasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimwambia hii nini? Hiyo ni harufu nzuri ya mashitati binti Firaun, harufu nzuri ya msusi wa binti Firaun. Binti Firauni ana nini? Binti Firauni alichokuwa nacho mpaka leo inatokea harufu nzuri inayomuhusu yeye, Siku moja alikuwa anamsuka binti ya Firaun, ghafla shanuo likaanguka mkononi mwake. Shanuo likaanguka mkononi mwa yule msusi wa binti Firaun. Msusi wa binti Firaun, anayesukwa binti wa Firauni yuko pale, anajua hakuna Mungu mwingine ila baba. Msukaji yule msusi anajua kuna Mungu wa kweli na Firauni sio Mungu. Wakati anaokota lile shanuo, yule msukaji msusi alisema bismillahi taisa Firauni, naanza kuokota hili shanuo kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu na aangamie Firauni. Binti wa Firauni hakushangazwa na kuangamia babake. Kilichomshangaza yeye kusikia kuna Mungu asiyekuwa babake. Alimuuliza yule msusi, awalaki rabbun khaira abi, hivi wewe una Mungu mwingine asiyekuwa baba? Yule msusi akasema naam, rabbi wa rabbuki wa rabbu abuki Allah, Mungu wangu mimi na ndio huyo huyo Mungu wako wewe na ndio huyo huyo Mungu wa huyo baba yako, ni Allah peke yake. Alimuuliza, awa ukhbiru bidhaliki abi, unaniruhusu nikamueleze taarifa hizi baba? Akamwambie. Kaenda akamwambia, na hatimaye Firauni akamwadhibu yule mama adhabu ambayo hajawahi kuadhibiwa mtu mwingine yoyote. Alikusanywa yeye na mumewe na watoto wake wakawekwa pale, kisha likaandikwa sufuria kubwa likamiminwa mafuta yakajaa mule. Yalipoanza kuchemka yale mafuta, akawa anaambiwa haya, mmoja mmoja aingie mwenyewe. Sio tunamuingiza, aingie mwenyewe kwenye mafuta yanayochemka. Waliingia, ikafikia zamu ya yule mtoto mdogo anayenyonya. Huruma ya kimama ikamjia yule, akawa anasita. Yule mtoto mdogo akamwambia mama yake, mama, ingia humo, usisite, kwa sababu hivi unavyofanya ndio uko kwenye haki. Mama alijiingiza yeye, almuhimu wakaunguzwa wote, lakini aliomba kwa Firauni, naomba ukisha kutuua mifupa yetu utuzike sehemu hii moja. Wakazikwa pale, na ndipo alipopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasikia harufu nzuri inanukia kwenye eneo lile. Nini? Firauni akiahidi hutekeleza. Aliwaahidi wale kuwaua, katekeleza. Na hawa anawaambiaje? Wallahi nitakata mikono yenu na miguu yenu tofauti tofauti, nitakusulubuni katika magogo ya mitende, halafu mtaona na ndipo mtajua mimi na huyo Mungu wa Musa nani mwenye adhabu kali. Wale wanajua huyu atanii, walimwambiaje? Faqdi ma anta qadhi, hukumu unavyopenda, kwa sababu wewe utahukumu katika haya maisha ya dunia, na sisi hatukufanyi wewe ndiyo bora kuliko yale ambayo yaliyotujia miongoni mwa haki, na tunakuapia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tutabaki na msimamo wetu huo. Inna amanna bi rabbina, kwa hakika sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu Mola wetu, liyaghfira lana khatayana, ili atusamehe makosa yetu, wama akrahtana, na ili atusamehe yale uliotulazimisha, wama akrahtana alaihi, na yale uliotulazimisha kuyafanya, minasihiri, miongoni mwa uchawi. Wewe ndio uliotulazimisha sisi tufanye uchawi. Sisi tulikuwa na mpango kuwa wanga, wewe umetulazimisha kuwa wachawi. Sasa sisi tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu atulazimishe, atusamehe ule uchawi tulioufanya ukutulazimisha wewe, na yale makosa yetu mengine tuliyoyafanya sisi wenyewe. Amanna, inna amanna, kwa hakika sisi tumemwamini nani? Birabbina, Mwenyezi Mungu Mola wetu. Kwa nini mmeamini? Liyaghfira lana khatayana, ili Allah atusamehe makosa yetu, wama, na atusamehe yale madhambi ambayo akrahtana alaihi, uliotulazimisha kuyatenda, mina sihiri, miongoni mwa uchawi. Wallahu khairun wa abqa. Hii inaunganishwa na kule, hapo ndiyo mtajua mimi na Mungu wa Musa ni yupi kati yetu mwenye adhabu kali na mwenye adhabu ya kudumu. Na wao wanamwambia wallahu, na Mwenyezi Mungu khairun, yeye ndiyo mbora, wa abqa, na ndiyo mwenye kubaki milele, sio adhabu yako.
Tumeamua kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu innahu, hakika hali ilivyo, hiyo ni dhamiru sha'ni wal hali, hakika hali ilivyo, man yati rabbahu, yoyote atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu Mola wake, wa huwa ni mujriman, hali ya kuwa ni mwenye makosa, mwenye madhambi, fa inna lahu jahannama, kwa hakika mtu huyo anastahiki kuingia katika moto wa Jahannam. La yamutu fiha, hatokufa huko motoni, wala yahya, wala hatokuwa hai. Yani utakapomweka katika wafu, yeye hayumo. Utakapomweka katika waliokuwa hai, maana ya uhai pia huko atakuwa hana, yeye yupo kwenye mkongoto muda wote. Innahu, hakika hali ilivyo, man yati rabbahu, yoyote atakayemwendea Mwenyezi Mungu Mola wake, mujriman, hali ya kuwa ni mwenye kufanya maasi, fa inna lahu jahannam, kwa hakika anastahiki mtu huyo kuingia katika moto wa Jahannam. La yamutu fiha, hatokufa huko motoni, wala yahya, wala hatokuwa hai. Waman yati rabbahu, na yoyote atakayemwendea, waman yatihi, na yoyote atakayemwendea huyo Mwenyezi Mungu Mola wake, mu'minan, hali ya kuwa ni Muislamu wa kweli, waqad amila salihati, na amefanya mambo mazuri, amefanya yanayosuluhu kufanywa, faulaika lahumud darajatul ula, hao ndio watakuwa na daraja za juu peponi. Allah ajalie na sisi tuwe miongoni mwa hao. Faulaika lahumud darajatul ula, hao ndio watakuwa na daraja za juu peponi. Daraja za juu zenyewe ni jannatu adnin, pepo ya kudumu. Tajri min tahtiha al-anharu, hupita chini yake mito. Khalidina fiha, wataishi milele humo kwenye pepo. Wadhalika jazau man tazakka, na hayo ndiyo malipo ya yule atakayeitakasa nafsi yake. Wadhalika jazau man tazakka, na hayo ndiyo malipo ya yule atakayeitakasa nafsi yake. Lugha ya peponi ni darajatun, daraja za juu. Motoni darakatun, tabaka za chini. Imekuja kule kuhusu wanafiki, Allah anatuambia innal munafiqina fi darki al-asfali minan nari. Kwa motoni watu watakwenda kuelekea chini, tabaka za chini. Peponi watu wataelekea juu, daraja za juu. Peponi darajat na motoni darakat. Na neno khulud, khalidina fiha, wataishi humo milele. Khulud maana yake ni kukaa milele. Mbona maeneo mengine tunaambiwa khalidina fiha abadan, tunaambiwa wataishi humo milele. Wakati mnatuambia hapa khalidina fiha, bado pia wataishi humo milele. Inakuwaje hapo? Abadan inayokuja katika khalidina fiha abadan, ile abadan ni ya taukidi, ni ya kutia msisitizo. Lakini ile khalidina fiha peke yake inajulisha wataishi humo milele. Kama wewe vile unavyosema bwana fulani, nyinyi mnasema amesafiri. Hapana, yuko hapa hapa, mimi nimemuona kwa macho yangu. Kwani kuna mwingine anaona kwa masikio? Yote anayeona anaona kwa nini? Kwa macho yake. Kwa ni kiasi cha kusema mimi nimemuona ilitosha, eh? Lakini ile kuongezea kwa macho yangu, ile ni msisitizo. Lakini kuona watu wote wanaona kwa kutumia macho, ukiongezea kwa macho yangu, ile ni msisitizo. Khalidina fiha, wataishi humo milele. Ile kuongezea abadan, ile ni msisitizo. Kwa khalidina fiha, wataishi humo milele. Wadhalika, na huko kukaa peponi milele, jazau man tazakka, ndiyo malipo ya yule atakayeitakasa nafsi yake. Allah ajalie nasi kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Habari hizi zimeishia hapa. Watakayotenda mema wataingia peponi, watakayetenda maovu wataingia motoni. Na sisi kwa kuwa tumemwamini Mungu, kumwamini Mungu ni miongoni mwa mambo mema, na kuamini Firauni ni Mungu, hilo ni miongoni mwa mambo mabaya. Tumetoka, hatuna haja ya kuingia motoni. Tumemwamini Mungu ili tuende peponi.
Baada ya hapo Allah subhana anakuja kutuelezea hawa sasa Musa na watu wake wameishi kipindi pale Misri chini ya utawala wa Farao. Alikuwa yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, alikuwa akiwaadhibu adhabu za aina tofauti tofauti. Watoto wa kiume alikuwa anachinja na watoto wa kike anawabakisha hai, na nyinginezo na nyinginezo. Baada ya hapo Allah sasa anamuamrisha Musa atoke na wana wa Israeli pale Misri waelekee Sham. Anatuambia sisi, walaqad auhaina, kwa hakika tumemfunulia ila Musa, Nabii Musa, tumempa wahai Musa, kwa kumwambia asri biibadi, nenda wakati wa usiku na waja wangu.
Yashime ikhwani, tuisome